Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na
Siri za familia.
Wewe ni mwanamke ambaye umeletwa huku duniani kwa ajili ya matumizi ya mwanaume mmoja anaitwa Kigan. Na Kigan siwezi kuishi bila Francisca.
Wameshajua kwamba wewe ni mtoto wangu mimi, sio mtoto wa kaka yao. Yaani hapa kuna vita nyingine, sijui hata inakuja na mabomu, sijui safari hii, sijui anakuja na kifaru.
Sitaki upite njia ambazo mimi napita.
Ndio blaza, mimi
Achana na mambo ya mademu mademu, saizi watakusaidia nini?
Yaani mtu ambaye nimeenda kugundua kwamba ndo amepiga hizo picha akamtumia mume wangu. Wala sikutaka.
Nisikilize kitu kimoja. Umeingia kwenye nyumba hii, mimi naitwa nani? Mama mwenye nyumba. Upo?
Haya, nielekeze mama mwenye nyumba nataka nini?
Sasa nakwambia hivi, ule wazimu wako bibi uutulize. Sawa? Ule uchizi wako unaojidai kichizi zimefyatuka, utulie.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza.
Umemaliza shoga?
Ongea.
Sasa kule si nilikuwa mwendawazimu, hapa ni kichaa mama, navua nguo hizi naika kichwani. Upo nyojo? Tena moto nilokuja nao mama hapa mwendo kasi. Mama ingilia gia nyingine. Hii sio gia ile mama. Mwendo kasi mama. Mwaka gani kwanza?
Sasa kama wewe chizi, mimi mtambua machizi hapa Milembe.
Ha. Sasa wewe kama Milembe nahisi mwanafunzi, mimi ndo mwalimu wako mama. Headmaster wa Milembe.
Wewe mwalimu eh? Sasa ndo utajua kwa nini mimi mtu mzima alafu wewe mdogo.
Shoga ndo utajua kama mimi kwa nini mfupi afu nikaitwa ndindindi.
Ala.
Upo nyonyo?
Aha, aha.
He.
Sasa na ndo utajua kwamba mimi kwa nini nimeolewa tena kwenye nyumba hii pamoja na yangu yote.
Shoga, unaolewa mara ngapi?
Naolewa mara ngapi eh?
Ha, wakuolewa utakuwa wewe. Wewe umeletwa tu hapa.
Haya, si bora mie niliolewa kuliko wewe umekuja kufagia. Kwa nini
Nimekuja kufagia na nimekuja kukupa yako mama mtu mzima.
mimi huniwezi.
Ha! Tutaona. Mwisho wa siku tutajua.
Hutoweza. Unajisumbua binti.
Najisumbua nini? Unashindana na nazi?
Hapa ume.
Oh, we koroma.
Jamani vipi kuna nini? Kwema huku? Eh? Mbona kelele zimekuwa nyingi namna hii? Kuna nini?
Sikiliza Shaka Zulu, mimi sikuja kwa ugomvi, nimekuja hapa kwa ajili tuelewane kuhusu swala la mtoto.
Haya. Niambie nakuelewa.
Wewe mwenyewe unafahamu changamoto iliyokuwa nyumbani kwangu. Umemleta mtoto katika mazingira ambayo mimi sikuelewa chanzo kilikuwa ni kitu gani. Sasa umeniachia ule mzigo pale nyumbani, sijaukataa. Lakini mimi ninachoomba ni kwamba kwa sasa hivi nimrudishe hapa Lisa aje akae nyumbani kwako. Yale matatizo yangu mimi nyumbani yakiisha, mimi nakuhakikishia kabisa Shaka Zulu, nakuja kumchukua mtoto na kaa naye. Ila kwa kipindi hiki naomba nimrudishe Lisa hapa nyumbani. Kwani hapa kuna matatizo gani? Wewe uko peke yako hapa, mtoto ana chumba chake, ana nyumba kubwa kama hii. Mimi pale kwangu matatizo unayajua na nilishakwambia tangu mwanzo. Sasa kwa hili tunalifanyaje ndugu yangu?
Melissa, mimi sijakataa, nimekuelewa vizuri. Ila mwanao mimi simtaki kwa sababu kwanza hana heshima, ananijibu anavyotaka yeye. Umeshanifahamu vizuri. Mimi sijakataa, nimekuelewa vizuri, lakini kutokana na tabia zake mimi sipendi. Yule tayari mtu mzima, tena mtoto wa kike, nitakuja kumpiga afu sitaki kumshika yule mwilini.
Hamna kitu.
Nilikuwa namuelekeza huyu usafi huko nje hajafanya vizuri shamba.
Ah, shemeji usidanganye bwana. Mimi niko ndani huko chumbani nani kelele moja. Hapo na swali kwa namuelekeza mtu. Naambia usinifiche shemeji. Eh? Kama mimi nusuka sasa hata jirani ndio nimemsua. Eh?
Hapana, hayupo.
Ameshatoka. Haya sasa jirani alikuwa hayupo, mimi ndio nachukua nafasi yake. Nataka kujua nini tatizo hapa. Mbona mlikuwa mnalumbana sana?
Hamna, alikuwa tu ananiambia nifute fute.
Sasa kama alikuwa anakuambia mfulifuli nilikuwa unambishia au nini?
Aka.
Hapana, kwa sababu nimesikia kelele za watu wawili wanalumbana.
Sasa unashindwa kujua mfanyakazi nani, mwenye nyumba nani hapa ndani.
Mimi
Nisema hebu usinifiche, niambie kuna nini?
Shemeji, naomba uniamini, nilikuwa tu namuelekeza huyu binti kidogo anielewe.
Tatizo haya. Yomba yomba safari utakutana vitu. Sisi enzi yetu walikuwa wanawake hapigi kelele namna hii. Wanawake hashout no. Wakiongea wanaongea taratibu. Mwanamke akiongea unasikia kama vile kinanda mtu anakuimbia, kumbe ndo kachukia hivyo analia. Sasa nyinyi kelele mpaka mnajua kuna mijibaba labda imeingia ndani. Hapo mnasema mlikuwa mnaongea.
Nisamehe shemeji.
Ngoja nikatafute tena usingizi kama ndio upata. Macha kufanya sina sasa. Nikajua labda nije nigombezee hata kama kuna ugomvi huko nje.
Tusamehe shemeji.
Samahani.
Okay.
Na mtakoma mwaka huu. Sideki, sitoshi vyombo, sifanyi nini. Mwendo wa nne tu.
Sasa sikiza nikwambie Shaka Zulu, unajua kuna kitu kingine unaweza ukakiongea alafu ukajikuta kumbe unajivua nguo wewe mwenyewe mbele za watu. Hizo sifa zote mbali zilizokuwa nazo yule mtoto alikuwa katika mikono ya nani?
Aha. Melissa, umesahau wewe ulikuwa unaniforce kuhusu mtoto kwa ajili ya shule, kumpeleka shule, boarding. Huyu mtoto alipokuwa mdogo alikuwa na tabia hizi. Huone kama huyu mtoto tabia amezipata kule nani? Alikoenda kusoma kule.
Sasa lakini alivyorudi wewe nyumbani kwako, kwa sababu sikiza nikwambie, mtoto anapitia katika sehemu mbili mpaka tatu. Sehemu ya kwanza ni baba na mama ambayo mimi sikuwa naye, wewe ndio ulikuwa naye. Sehemu ya pili walimu shuleni, na sehemu ya tatu jamii inayozunguka. Sijui umeelewa? Sasa mtoto akiharibikiwa, mara nyingi sana watu huwa wanakuja kwanza ndani kwa baba na mama. Walimlea vipi mtoto wao, alafu ndo akaja akafuata mwalimu, ikafuata na jamii. Kwa hiyo hapo lazima ili wewe usilikwepe, ni kwamba wewe pia ni mmoja wapo katika watu ambao mmechangia kumfanya mtoto awe katika hali ile. Mbona mimi niko naye hapa nyumbani kwangu nimemnyoosha katika siku mbili zilizokaa nazo? Ni kwa sababu tu ya matatizo, naomba unielewe. Kama ingekuwa sio matatizo, mimi yule ningekaa naye miezi miwili angekuja hapa nyumbani kwako mwenyewe ungemshangaa. Kwa nini basi mimi nimeweza hivyo? Kwa sababu nimejitambua na nimegundua kweli ana matatizo. Lakini sehemu kubwa Shaka Zulu, usikatae, wewe ni chanzo cha yule mtoto kuharibikiwa. Ili utalikataa, utalikataa tu.
Mimi ni chanzo kivipi?
Sasa kwa nini mtoto akufanyie jeuri?
Niambie chanzo.
Sasa sikiliza nikwambie, tusiende huko. Hebu kwanza tufanye hili hapa moja hili. Tunalimalizaje? Wewe unanisaidiaje mimi?
Melissa, huwa najua kuongea na wewe. Mimi nadhani kaa naye kwanza, mfundishe kwanza. Mwambie mwanamke Mwafrika anakaaje. Anajifanya mzungu mzungu. Sijui hata Ulaya yenyewe kaenda lini.
Brenda. Brenda.
Mama.
Brenda.
Baby, kwa umekuja?
Wewe ulikuwa wapi?
Nataka unipe taarifa. Umefikia wapi?
Bosi, taarifa zipo, lakini kama unavyojua siwezi kukupa taarifa ambazo hazijakamilika. Na mpaka hivi sasa kuna kazi ambayo nahisi itakuwa ni muhimu sana ambayo ndo naifuatilia kwa sasa hivi. Kwa hiyo pindi nitakapokuwa nimekamilisha taarifa zangu na nina uhakika na taarifa ninazokupa na vithibitisho vipo, nitakufikishia mezani bosi.
Lakini hii kazi nimekupa muda mrefu.
Alafu unaniambia sijui kuna kazi nyingine unaifuatilia. Mimi nataka ufanye hii. Achana kufuatilia hiyo kazi nyingine. Fanya hii ambayo nimekutuma mimi.
Sawa bosi.
Kwa sababu unaelewa tuko katika pressure kiasi gani.
Hilo nalitambua bosi.
Ndio.
Lakini kama nilivyokueleza siwezi kukupa taarifa ambazo hazijakamilika. Lakini mpaka hivi sasa tulipofikia si pabaya.
Si pabaya kwa namna gani? Yaani hebu niweke wazi, si pabaya kwa vipi?
Kuna mtu ambaye ninamfuatilia, ambaye naamini kabisa kwa 100% tutapata full information tunayohitaji. Na nakuahidi hatuwezi kushindwa.
Basi jitahidini, kwa sababu unajua uhai wa mtu, Uhai wa mtu ni muhimu na tuna pressure kubwa. Kwa hiyo jitahidini sana tuweze kufanikisha na kupata jibu na kuokoa uhai wa huyo mtu.
Hilo nalitambua bosi.
Yeah.
Na nadhani unajua kwamba katika kazi zote ulizonipa sijawahi kushindwa.
Nafahamu sana.
Tutashinda katika hili.
Basi vizuri, lakini mjitahidi. Sawa bwana.
Sawa bosi.
Haya.
Asante basi, mimi nafikiri nikuache.
Haina neno.
Hivi unawezaje kusap mara mbili sasa hivi? Unawezaje? Unachokifanya unakosea, Sharon. Nini maana ya kuniaga hapa sasa unakwenda chuo? Kuna haja gani? Na unapoendelea kusap mwisho wa siku unaenda kudisco. Na ukidisco, nakwambia tena, narudia, ukidisco mama, pale getini unapokuwa unatoka kwenye geti lenu, ishia pale pale. Nyumba hii ione kama kituo cha polisi. Day one nakutana na wewe, tulizungumza ukaniambia unapenda kusoma. Ni wewe au sio wewe?
Ni mimi.
Nilikuahidi nini?
Utahakikisha nasoma nafanya vizuri hivyo yani.
Lini uliwahi kuniomba chochote ambacho kinahusiana na kusoma nikakwambia sina? Mara ngapi humu ndani mimi nashindwa kunywa hata maji kwa sababu wewe uende chuo? Nimekuwekea usafiri wa kukuchukua na kukurudisha, nimekuwekea chakula, kila kitu nimekuwekea. Wewe nilikwambia nikupeleke hostel, sio? Ulisema nini? Ulikataa. Sasa
Lakini kwa jinsi ninavyoendelea nilikuwa naona tu bora kweli nikakae hostel. Kwa maana nikikaa kule ndo naweza nikakaa na rafiki zangu tukadiscuss.
umekaa na mimi hapa nyumbani umeshindwa kusoma na unajua kabisa mimi nakuacha huru, sikai na wewe, sikusumbui, sifanyi chochote. Huko ambako kwenye makelele utaenda kusomaje?
Kunakuwa na discussion muda mwingine.
Mama, discussion tutafanya pamoja. Mimi pia nimetoka chuo. Tutafanya hapa, meza hiyo hapo. Sawa? Swala la hostel halipo toka siku ya kwanza uliposema wewe hutaki hostel. Waswahili wanasema mkatwende kama tulivyoagana. Kwa hiyo unataka uwe una sap, una sap, una sap, mwisho wa siku una disco. Ndicho ambacho nataka kuja nacho hapa.
Hapana. Sasa hivi nikishasapua feli tena.
Uliniahidi lakini mara ya kwanza ukaniambia hakitojirudia tena. Leo kimetokea nini?
Masomo haya mawili yalikuwa magumu mno. Mno yani.
Ugumu wa masomo ndio mafanikio ya maisha yako. Ukiona jambo lolote linakuwa gumu kwenye maisha yako, ndio mwanzo wa kufanikiwa. Mimi ninapokupatia pesa ya chuo sina maana ya kwamba hizo pesa naenda kuokota au kuna sehemu zipo tu kama kisimani nikienda nazibeba na kuletea. Hapana. Ninahangaika, najua ni ugumu gani naupata mimi kule hospitali mpaka napata pesa nakupa, unaenda. Na wewe jitahidi unionyeshe ugumu wa masomo yako ambayo yako magumu, uyafanye kuwa marahisi uweze kufaulu. Kinyume na hapo, utaniita jina langu la utoto pindi utakapo disco. Mimi Dr. Lucas ukiniona nimekaa hapa nyumbani, mara nyingi napenda nikuombee ili uweze kufanikiwa. Na leo narudia tena, nakutakia kila laheri ukapate kufanikiwa na sio kufeli. Nategemea kukuona umefanya vizuri. Hospitalini tunahitaji mtu wa design yako, nataka uje pale. Ndio maana nakulipia gharama kubwa. Lazima uje ufanye kazi. Umenielewa mama? Acha mchezo.
Nilikuwa huko nyuma. Yaani kuna kitu nilikuwa nakitafuta. Nimezunguka mpaka huko nyuma. Yaani
Sasa mbona unahema hivyo? Nini tatizo?
nilikuwa nakimbia.
Kwa hiyo yani tuseme ulikuwa unanikimbilia mimi au ulikuwa unakimbia nini?
Nilikuwa nakukimbilia wewe, sisikie unaniita. Nakumisi.
Njoo nikumbatie basi hata kidogo. Kwa hiyo unanikimbilia mama?
Ndio. Ndio.
Kaa chini basi. Kaa.
Aya, ghafla hivi vipi?
Kuna mtu anaulizwa kwamba nyumbani kwako umekuja kufanya nini?
Amna, yani mimi sikuja katuka unarudi sasa kwa sababu
Tena mama. Yaani umeshaanza kuniuliza tena hivyo kwamba narudi kufanya nini eh? Eh mama.
hapana.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Leo hii asubuhi nimekuaga nimetoka nenda kwenye ile issue.
Leo. Sasa ndio maana nashangaa umerudi ghafla sasa mapema kweli.
Nimerudi ghafla mambo fresh. Nimepiga fresh yani.
Yamejipa.
Umeelewa?
Kwa kitu imo.
Yaani sasa hizi sisi wazungu mama, mama. Sasa hizi sisi wazungu mama. Umeelewa? Kila kitu yani fresh. Yaani kikubwa zaidi hapa kilichonileta hapa. Oh, saizi mapema. Mama ingia ndani. Jipale.
Golonule.
Ah. Hayo najua. Wewe nenda bwana, najua.
Bye.
Safi za kwako.
Salama tu.
Za siku tele.
Salama tu.
Umeadimika.
Majukumu.
Hata salamu.
Umeniambia kuna kitu cha msingi unahitaji kunieleza. Ndio maana nimefika.
Ngoja nikuagizie kinywaji kwanza.
Hapana, sihitaji kinywaji.
Ethan, mimi na hatuna ugomvi jamani.
Sijaja kunywa kinywaji hapa. Nimekuja kwa sababu umeniambia kuna jambo la msingi unahitaji kuniambia.
Sawa, sasa mimi nitakunywa mwenzangu unywi? Sio vizuri.
Kwani lengo ni mimi kunywa ama lengo ni mimi unieleze hicho kitu?
Okay. Ngoja naenda kwenye point.
Ndio nini?
Angalia.
Hizi picha umezitoa wapi?
Huyo mimi ni mpenzi wangu. Sawa. Sasa sijui huyo mwanamke wako kakutana naye wapi wakaanza kufanya hivyo vitu. Mimi niko sehemu natokea, yani kuna sehemu nilikuwa natokea nije kukutana na mwanaume wangu nakuta wao wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kabidi niwapige picha ili mimi nishuhudie na wewe ushuhudie. Na ndio maana nikakutumia.
Wewe ndio ulinitumia hizi picha?
Mimi ndio nakutumia.
Kwa lengo kubwa la wewe kunitumia hizi picha ni nini?
Ndio uone uchafu wa mke wako unaofanya. Alafu mimi ulikopoona mimi nina tabia mbaya, mchafu sana, mimi ndo kivuruge. Mbona mke wako kivuruge? Anachoingilia mapenzi yako kitu gani? Yes, ana mume ndo wewe hapo. Si pete ya ndoa hiyo hapo, naye pete ya ndoa nayo. Kwa nini kwangu mimi? Au kuna chochote ambacho nilibakisha kwenu? Nakuuliza, kuna chochote ambacho nilibakisha kwenu? Kwa sababu mimi na nyinyi mkataba tumemalizana. Haya, kwa mwanaume wangu anafuata nini? Au ndo malipizo? Kwa mume wangu mimi anafuata nini?
Yaani nimehangaika, nimemsumbua mke wangu, nimemkasirikia, nimefanya vitu vyote. Kumbe ni wewe ndio ulikuwa unafanya vitu vyote hivi.
Sasa kumbe unategemea nifanyeje? Kwa hiyo mimi nilifanya makosa kukutumia hizo picha? Nilifanya makosa kukutumia hizo picha ili uone mke wako utumbo anaofanya? Maana hapo hamna editing. Maana wanasema siku hizi simu za kisasa kuna kuedit, hamna editing hapo. Huyo yeye, hiyo sura ya mke wako. Hii sura ya Diana mke wako. Na huyu ni mwanaume wangu mimi.
Sawa, nimeshaona.
Action yoyote utakayoifanya?
Najua mwenyewe nini cha kufanya.
Mimi mbona nimekwambia si tuna share jamani.
Ili iweje?
Ethan, acha kuwa mbabe mbabe basi.
Sio mbabe, ili iweje? Sawa, nimeshaziona. Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Kwa hiyo Sasa sisi unaniambia kama hivyo, nimekuita hapa, nimekuelewesha, nimekwambia kitu gani na kitu gani na nimekuonyesha na proof hizo hapo. Wewe unashindwa kufanya chochote, unashindwa kuniambia sasa tufanye basi hivi na hivi na hivi. Kwa sababu huyo ni mwanaume wangu mimi na wewe ni mke wako wewe.
Sawa. Nimeshaliona. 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 Una lingine?
Kwa taarifa yako, sijai kukupenda wala kukutamani. Ilitokea tu kwa bahati mbaya. Ninampenda mtu mwingine kabisa.
Kilichokuwa kinaendelea kwenye akili yangu na uhalisia wa mambo yaliyokuwa yanaendelea ni vitu viwili tofauti. Lakini bana, mke ni mke tu. Mke anauma.
Usimwambie mtu eh? Sawa toto. Maana kuna mtoto na mtoto kabisa. Yaani mtoto kabisa, yani sio bokojelo.
Kulala na mwanao, ushasikia hapo mtu analala na mwanae kama sio uwanga nini huo? Ha. We!
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji,